Chomoza, a hub of hope.
Naitwa Mwinjilisti Fred Shirima, mwanzilishi wa huduma ya The Grace of God International Ministry, ambayo huduma hii imelenga mambo ya kufikia roho za watu maeneo mbalimbali Tanzania, Dar es Salaam. Vision yetu kubwa au lengo kubwa sisi, neno la Mungu lasema katika kile kitabu cha Tito 2:11, maana neema ya Mungu iwaokoao wanadamu wote imefunuliwa. Kwa huduma hii lengo kubwa inalenga roho za watu, ile roho ya huruma. Huruma, tunahurumia watu. Neno la Mungu linasema kwamba Yesu Kristo alivyoona makutano aliwahurumia. Kwa vision kubwa ya hii huduma au malengo kubwa ya hii huduma ya The Grace of God International Ministry ni kuwafikia watu mitaani, kwenye masoko, kuwatia watu moyo, kuwashirikisha habari njema za Yesu. Mimi nikiwa kama mwanzilishi wa hii huduma ya The Grace of God International Ministry, na nimewafikia watu wengi, watu wengi wameponywa kwenye mitaa, watu wengi wamefunguliwa, watu wengi wametiwa moyo, walikuwa hawajiwezi kabisa. Tunafikia watu kwenye masoko, stendi ya basi, maeneo mbalimbali, ile sehemu ngumu ambao kabisa unaona kama watu hawawezi kwenda kanisani, hawana muda wa kumwabudu Mungu. Hii huduma ya The Grace of God International inawafikia manyumbani moja kwa moja, inawafikia katika masoko, viwanja, kwenye na vituo vya mabasi, na watu wengi unakuta sasa hawana muda wa kumwabudu Mungu. Kwa hiyo vision kubwa hii huduma kwamba neema Mungu imefunuliwa kabisa. Unakuta kabisa mtu hana muda wa kwenda kumwabudu Mungu, lakini sisi tunafanya ile uinjilisti wa nyumba kwa nyumba, kumfikia mtu popote alipo, na hatuangalii muda, inawezekana mchana, jioni. Ndio vision kubwa ya The Grace of God International Ministry. Kwa hiyo imejaa huruma, tunahurumia watu kwa sababu Yesu Kristo alisema kwamba alivyoona makutano aliwahurumia. Kwa huduma tunahurumia watu, tukiwashirikisha watu kwamba Yesu anawapenda jinsi walivyo, popote ulipo, iwe uko kwenye soko, iwe uko popote pale, tofauti na sehemu mbalimbali ambao wanasubiri labda watu waje kanisani. Lakini hii huduma ya The Grace of God International Ministry, lengo kubwa na maono haya ni kuwafikia watu popote walipo na kuwahurumia watoto yatima, wamama wajane, kuwatia moyo wale ambao wako hali ya chini kabisa. Unakuta mtu ambaye hawezi, amekataliwa, lakini tunakwenda tunamshirikisha, tunaona kwamba Yesu anaweza, Yesu anakupenda na upendo wa Mungu ni wa milele katika maisha yao. Ndio vision kubwa ya huduma ya The Grace of God International Ministry. Tumefanya zaidi sasa, zaidi ya mwaka mzima sasa, na wiki hii tunaenda kutimiza mwaka mzima wa hii huduma. Tunaenda kusherehekea, tunakukaribisha sana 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 uje kusherehekea na sisi pamoja katika hii huduma hii. Hatuna mambo ya dini au dhehebu yoyote, ndio maana inaitwa The Grace of God International Ministry. Ni kufikia watu kwa matendo ya rehema na kuwahurumia wale watu ambao hawajiwezi, hasa lengo kubwa wale watu wa kiwango cha chini kabisa.
Bwana asifiwe, mpenzi mtazamaji popote unapotufuatilia. Niko hapa kukukaribisha kwenye tamasha kubwa sana takaloanza siku ya Jumapili tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka 2021. Ni tamasha ambalo linajumuisha jambo kubwa sana la kutimiza kwa huduma yetu mwaka mmoja, huduma ya The Grace of God International Ministry iliyoanzishwa na mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Fred Shirima. Mimi nikiwa kama mtume wa uamsho ambaye ninakuhamasisha popote pale unaponisikiliza. Tutakuwa na waimbaji mbalimbali. Mahali ambako tamasha hili litafanyika na sherehe hizi za kutimiza mwaka mmoja ni Bunju A Mianzini. Bunju A Mianzini, kituo karibu na kituo cha Lucky Oil cha mafuta, kuna ukumbi umeandikwa Wiza Hall. Kwa hiyo kama unatokea mjini, panda gari za makumbusho zinazoelekea Bunju, shuka Bunju A Mianzini. Unatokea Bagamoyo hali kadhalika, shukia Bunju A Mianzini. Tunaanza kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 3 usiku. Kwa hiyo utakuwa ni usiku na itakuwa ni saa ambayo watu tutamshukuru Mungu kwa pamoja, tutamsifu Mungu kwa pamoja, kwa sababu tutakuwa na waimbaji mbalimbali, na kama vile maandiko yanavyotuelekeza ya kwamba kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Kwa hiyo kuna neema kubwa, kuna nguvu kubwa, kutakuwa na maombi na maombezi ya ukombozi kwa mtu mmoja mmoja, tutakuwa na ushauri na nguvu za Mungu zitakuwepo pale, kwa sababu tutakuwepo na watumishi mbalimbali ambao Mungu amewapaka mafuta kwa ajili ya kukuhudumia. Kwa hiyo kokote pale unaponitazama, unaponisikiliza, mahali popote pale, fika kituo cha Bunju A Mianzini.
karibu na ukumbi wa Wiza Hall. Kwenye ukumbi huo kuna benki ya CRDB pale, utaona hicho kituo cha Lucky Oil ni kituo maarufu sana hapa Dar es Salaam. Kwa hivyo tunawakaribisha waimbaji wote, vikundi vyote vya kwaya, waimbaji binafsi. Kama una CD yako, una flash yako, sogea mahali pale Bunju A Mianzini. Sisi hatubagui waimbaji, hatubagui wewe ni maarufu, wewe ni mdogo, wewe ni mkubwa. Sisi tunajua watu wote wanamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo kama uko mwimbaji unanifuatilia, unaangalia Chomoza sasa hivi, njoo pale Bunju A Mianzini kuanzia muda wa saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 3 za usiku. Namba zetu za simu kama ifuatavyo. Namba yangu ni 0716 09 33 43. Narudia tena, kwa mawasiliano zaidi tutafute kwa namba hizi 0716 09 33 43. Popote pale unapotufuatilia, unapotusikiliza, fahamu kwamba kuna jambo kubwa ambalo liko mbele yetu. Karibisha jamaa zako, karibisha rafiki zako, lakini pia tutakuwa na mahojiano ya mtu mmoja mmoja aliyeweza kufika katika hiyo siku, kitu ambacho kilichojiri katika huduma yake. Na pia unapokuwa kama mwimbaji, unapoweza kufika kwenye tukio kama hili, ni muda wako pia wa kupata nafasi ya kuweza kufahamiana na watu wengine na waimbaji wengine na kubadilishana simu. Lakini pia ni muda pia na wewe kuangalia kiwango chako cha uimbaji kimefikia wapi. Kwa hiyo itakuwa ni tamasha kubwa sana la kusifu na kumwabudu Mungu kwa ajili ya kuadhimisha mwaka mmoja wa huduma ya The Grace of God International Ministry ambayo iko Bunju A Mianzini, karibu na kituo cha Like Oil pale Bunju A Mianzini. Ukumbi umeandikwa Wiza Hall. Malango yatakuwa wazi kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 3 za usiku. Kokote pale ulipo, unaponisikiliza, unapotufuatilia, unapotuangalia, karibu sana na Mungu wangu akubariki sana. Amen.
Chomoza, a hub of hope.